Wanachama wa kampuni ya KETRACO wamelalamikia kile wanachosema kwamba ni kutelekezwa katika kuwekezewa baadhi ya fedha walizokuwa wamewekeza kwenye kampuni hiyo. Faith Kaulu na taarifa hiyo kwa kina.
Zaidi ya familia 150 zilizoko karibu na nyaya za stima ya Olkaria, Lessos, Kisumu zimepokea ilani kutoka kwa kampuni ya kusambaza nguvu za umeme ya KETRACO na kupewa notisi ya kuhama kutoka kwa mashamba yao chini ya siku 14 zijazo. Familia hizo zikishikilia msimamo kuwa hatua hiyo si ya haki.
Ile mwaka ilikuja hapa, sitaambia ati hapa ni mimi natoka, lakini siku ile manakuja kusema ati ni kupima manapima, makiniambia niondoke.
Hawa watu wakati walikuja wakapima, walisema nitalipwa tu mchanga peke yake, yani plot. Sasa nikajiuliza, je, na nyumba nimejenga nyumba kubwa na nimeweka fensi, na sasa nasikia ati watu wanahamishwa. Sasa mimi nitakuwa nikifanya nini? Nitaenda wapi?
Kulingana na familia hizo, wafanyikazi wa kampuni ya KETRACO waliotembelea na kuweka wazi kuwa watafidiwa shilingi 700,000 itakayogharamikia bei ya kipande cha ardhi. Wakazi hao wakidai kuwa kwanza, fedha hiyo ni kidogo, na pili, hawajapokea chochote kutoka kwa kampuni ya KETRACO licha ya kupokea ilani ya kuondoka manyumbani mwao.
Na hapa kwangu hii nyumba yangu halikuwa na rangi ya kuambia ati niondoke. Na sasa leo mimi hapana patiwa pesa hata kidogo.
Sasa nitafanyaje? Na mali imekwisha na nimeshajenga na niko na mgonjwa. Sasa hata nikilipo hiyo 700,000 itafanya nini? Na hapa ploti ni 1,100,000 na ni 1,200,000.
Familia hizi sasa zinaitaka kampuni ya KETRACO kuzingatia gharama halisi ya vipande vya ardhi na ujenzi ulioendeshwa, huku akitaka kupewa sehemu nyingine ya kuishi iwapo wataondolewa kwa mashamba yao.
Na sasa leo naambiwa ati watu wanapatiwa siku 14 maondoke hapa kwa masuma, na mimi niko ndani ya hiyo suma. Na sasa leo hapa naona hiyo watu wa masitima tena. Na sasa leo tunaambiwa tuamuke, tuondoke hapa. Serikali namuuliza, taondoka hapa niende wapi?
Sasa nauliza serikali, nikiondoka hapa, nikibomolewa nyumba, mimi nitaenda wapi? Tafadhali wenye huruma, my president Uhuru Kenyatta, naomba, sababu sina mahali pengine.
Familia hizi zinaishi na hofu tangu kupokea ilani hiyo pamoja na nguvu za juu za umeme kutoka kwa nyaya za stima zilizoko karibu, huku wakiitaka kampuni hiyo kuwajibika na kuwahamisha maeneo salama kwa njia ya wazi na haki.
Hapa tuko na uoga sana kwa sababu hata usiku hatulali. Inatoa sauti kubwa sana sana sana. Unalala alafu unaamka, unashituka, unashindwa saa ni nini.
Naomba mnisaidie. Hata sasa mkija mbomoe, sijui nitaenda wapi. Labda nilale nje kwa barabara, sababu sina mahali pengine.
Tangu kuwekezwa kwa nyayo hizo za stima, familia hizi hazijapokea fidia yoyote ile kutoka kwa KETRACO, huku akisema kuwa wasimamizi wa kampuni hiyo wamekuwa wakitoa vitisho na kuwataka kuhama kutoka kwa mashamba yao. Kilio chao kikiwa kutatuliwa kwa upesi kwa suala hili na serikali kuu na haki kutendeka. Faith Kaulu, Runinga ya Kirk.